Mwalimu, habari yako?
Eh, safi bwana.
Habari ya leo.
Mzuri kabisa.
Huko?
Eh.
Nimekuwa unajiandaa na wanafunzi hapo hivi.
Na angalia angalia kazi zao.
Lakini sasa mwalimu, kwa nimekuja kuonako kidogo.
Mm. Mhm.
Jana nilikuwa nimefanya yako kazi kwa hii shule yako.
Mm. Mhm. Oh, eh.
Si unanikumbuka?
Ile kijana alikuwa anafyeka hapo kwa gate.
Hapo kwa hizo mawe hizo.
Yes.
Umeziona?
Mhm.
Lakini sasa mshahara sikupata.
Eh.
Nilikuwa nimekuja unipeko kidogo.
Na tulisema mwalimu Wafula awalipe.
Sasa mwalimu Wafula, na wewe ndio mwenye shule, mwalimu.
No, Wafula benya kana abalipe chisingi chenecho.
Hey.
Hapa khulokhola khuriena kwa sababu saa hii pesa yenye niko nayo hapa hata haiwezi kutosha.
Hey.
Hmm?
Yeah.
Tuna pesa kidogo hapa.
Sasa ya.
Fanya hivi. Cha Wafula hapa wewe sendi kwa sababu hii ni 200 tu, hii ni ya nitatumia mahali.
Tulipe basi, nipe mimi nitumie, utamwambia akupende na replace hapo hivi.
No. Enda tu kwa ofisi yake, yeye ndiye anashughulikia hiyo.
Ako ofisi yake. Acha nimuone.
Eh.
Sawa mwalimu.
Haya poa.
Eh.
Eh.
Mwalimu Juma.
Vipi?
Salama sana.
Asante sana mwalimu.
Yao.
Eh.
Naona umetulia hapa.
Mimi nimetulia tulia hapa kufanya kazi yangu.
Okay.
Unajua mwalimu kama wewe ukikuja, najua mpaka umeleta mageni.
Mm. Ah, kidogo mimi nimekuwa na hitilafu shuleni kule.
Mm. Ehe. Oh, nakumbuka, unajua nakumbuka ile wakati tukiwa games, vijana wangu pia walijikakamua kucheza na vijana wako.
Mm. Yeah, michezo ilikuwa nzuri, nilifurahia.
Wali Mm. Mara kwa nyweshe chigoli tu bana baba haka bakhupa chigoli ama labda umekuja kwa issue ya mabao labda.
Ah, bao hiyo mimi nilifurahia sana hata kama vile shule yenu ilitupiga sisi lakini no problem.
Eh. Ehe. No problem, mambo hiyo ni mambo ya michezo.
Hiyo ni mambo ya michezo kama kawaida.
Kabisa kabisa.
Kitu ambacho kidogo kimenileta humu, mwanafunzi wa hii skuli kidogo amechukua wanafunzi wa skuli kwangu wakiwa wasichana.
Mm. Ehe. Eh. Ehe.
Wasichana watano wamepotea kwa sasa hivi, imefika siku 3 hawaonekani.
Mm.
Alafu fununu napata kuwa mwanafunzi wako yule amewachukua, anajua waliko.
Ehe. Ehe. Mwanafunzi wa hii shule yangu hii.
Shule yako hii.
Ulishua?
Yeah, jina ninalo Riga Juma.
Ehe. Riga Juma. Huyo kijana amenisumbua sana kwa hii shule, amenisumbua.
Mm. Kumbe mtukutu eh?
Ay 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 ay. Juzi anakuja na wasichana kwa shule yangu, anakuja saa 2, hata hana uniform, nikamchapa kidogo nikamtuma, hata alikuwa na mtihani. Hata mpaka naona siku ya leo hajafanya mtihani.
Mm. Lakini yuko.
Ako nimemweka huko ofisini.
Mm.
Alikuwa kwa kesi nyingine tofauti. Sasa ako ofisini tu ametulia kule.
Naam.
Nilikuwa ndo sasa nataka kumrelease. Hata sasa hivi leo umeona ndama akaangalia kela nano ndibo bana babandi.
Mm. Mm.
Nono na henya ndi vele mkulange nipe tu ye mtihani akae na mimi hapa afanye kwa sababu huwa anakopi kazi.
Mm. Oh, za wanafunzi wengine sio?
Sasa unasema uko na nini ushahidi kabisa kwa sababu Mm.
Na ushahidi. Mm. Unaweza ukamuita tumuulize kidogo tuone naye atasema nini.
Sawa mwalimu, wewe keti hapa.
Okay.
Keti kwa sababu viti zingine zinatumika ofisini huko.
Ah, vizuri.
Wewe keti nishikie kitabu hapa hivi.
Acha niangalie losi za wanao.
Sawa sawa, lakini usifungue kurasa ya 200. Gani? Kuja. Kana kama kosa kandi iwe unakukula basomi. Kneel down, kneel down. Piga magoti.
Mwalimu habari. Mzuri sana. Mwalimu wanguja huyu tunataka tupige picha.
Unaongea ujinga kama hii. Huyu unajua huyu jamaa vizuri.
Mwalimu, si huyu ndio mwalimu alikazi ya wasichana kwa pangi.
Mhm.
Unaongea vizuri kabisa. Ni kama uko na ujasiri. Umenye wewe wana ni sehemu skuli mno sana. Unajua manya amekuja na kesi. Umenye huyu mwalimu amekuja na kesi kwa hii shule.
Mwalimu, wanafunzi wengine walifanya.
Wanafunzi wengine maana ni wewe. Au wasichana umewaweka wapi?
Mwalimu, wasichana wagani?
Wasichana wa hiyo shule hiyo Makutano umewaweka wapi? Makutano ya RC.
Mwalimu,
Alafu unakuja skuli na nywele kama hiyo.
Chap.
mwalimu, nilikuwa naenda nyumbani wakanifuata.
Unaenda nyumbani wakakufuata, kwani kwenu kwao huko?
Mimi nilikuwa naenda nyumbani wakanifuata wenyewe.
Wakakufuata, si ndio? Kwani kwenu kwao huko sio?
Mwalimu, mimi niliwaambia yako tu niko na laptop na wakasema watu wanataka kwenda kuiona. Wakanifuata na wakakatalia kweli.
Sasa tuseme wale wanafunzi
Mwalimu, mwalimu ngoja kwanza. Unajua jamaa pia anakuanga na makosa, lakini wakati mwingine anakuanga kwa ukweli. Unajua wasichana pia wa siku hizi hana babele babi kabisa. Yaani mtoto akiona tu kitu ya mwenzake, huyu sasa alikuwa ati aliona laptop. Unajua huyu hawa shule hii yangu hii.
Wao wanapewa laptop za bure. Sasa hata kwa games walikuwa na laptops wanapepa wakifanya kazi zao kidogo, wanafanya kuwatch kidogo, na wakirekodi nini kidogo vile wachezaji wanacheza mpira.
Eh. Sasa unaona?
Sasa mimi naona labda pia tunaweza sema wasichana wako pia wana makosa mahali. Huwezi sema mwanafunzi wa shule yangu peke yake ana makosa.
Mwalimu
Kubera khuloma khuli obiye engokho obiye nende enjusi yosi.
hata wako warembo.
Khaloma ke barembo. Nakhe khutetea nano mala unaanza ati wako warembo.
Mwalimu, si ni ukweli?
Eh?
Mwalimu sikia. Sasa hivi mimi nakuja huku skulini kwako, naleta lalama, alafu pia nao unamuunga mwanafunzi wako mkono, si ndio?
Mimi sisemi namuunga kwa sababu ukifuata pia mambo ya sheria, si ndio?
Eh.
Wanasemanga unavia enjusi na unavia pia na kuku. Si ndio? Kuku pia ilienda hayo nini? Ilipita huko kwa enjusi nini? Ndio ikashikwa. Sasa huyu mjamaa huyu, kwa sababu wasichana watano, huyu jamaa peke yake hawezi kuhandle wasichana watano.
Ai, wasichana watano ni mwalimu, si hata wewe unamaliza na wawili pekee.
Kesi serious wewe unaleta hapa na mifano ya kuku na njusi, si ndio?
Usiseme hiyo. Hapana bwana, hapana bwana. Hiyo ni serious kweli najua, lakini pia nafaa pia kutetea shule yangu, si ndio? Kwa sababu hii maneno ikitokea mtaenda kutangaza huko kwa mashule zingine, hata mfanye serikali ifunge shule yangu bwana.
Eh. Eh.
Sasa vizuri, umekuja vizuri. Habari hii wewe na kitabu chako cha mia.
Akamwata sita usese tawe. Usitupe, unaona?
Habari hii yote napeleka mbele, wewe na skuli zako ije ifungwe. Kwa sababu wewe unamtetea huyu mwanafunzi,
Hapana, no. Hiyo no. Tusifikie hapo mzazi. Nani, tusifikie hapo baba. Kwa sababu wewe najua ni mzazi wa mtu, si ndio?
itabidi.
Kama mimi. Na sisi ni walimu. Mimi ni mwalimu mwenzako, wewe pia ni mwalimu mwenzangu. Si ndio? Hii maneno acha tukae chini, tuone vile, usimchape kwanza, nitakupea ruhusa. Tuone vile maneno itaendelea, alafu tutapanga.
Haya, sema maneno itaendelea wapi wakati wewe unamshikia huyu, wakati angalia, unaweza mhifadhi mwanafunzi na nywele kama hii?
Mwalimu. Siku. Hii
Mwalimu, sasa nywele na masomo zinaingiliana.
nywele. Unaona hii nywele mwalimu, kwa sababu hii ni shule yangu, si ndio?
Kwani huyu mtoto wa kike wa kiume?
Hii ni ona,
Huyu mtoto wa kike au wa kiume?
Mwalimu wa kiume wa kike.
usimdhuru kwanza. Hiyo nafasi tutafikia. Lazima tutamwadhibu. Lakini saa hii tunaongea kwanza mambo kuhusu vile tunaweza pia kumsaidia pia yeye aone kwamba anaweza kuwa anasaidika kivipi, si ndio? Sasa kaa chini mwalimu, mwalimu mwenzangu, tupange hii maneno vizuri. Hakuna shida. Shida mbao. Okhaninya chinda ambita, shida mbao ta. Sembe cha sisi hata ukiuliza huyu jamaa. Nakimbiza na hata juzi nimepata yeye hapa na wanafunzi wengine wa shule nyingine na hapo wako viboko. Lakini akasema walikuwa wanamfuata ati wasome kwa nini? Kwa dorm. Lakini tena hiyo kitu ikanisumbua kichwa. Lakini unaona mwenye watoto wa siku hizi namna hii.
Haya, sasa wewe unasema aje kuhusiana na hii?
Sasa acha tufanye hivi. Hiyo ni makosa alifanya. Kila mtu hapo anajua.
Mwalimu, si niache tu niende kwa darasa.
Ewe, halosia na halosia tu. Nitakutandika. Baba sio baliwa.
Mwalimu, hata sijakunywa chai.
Hao watoto wako wapi? Wale watano, wale mwalimu anasema.
Mwalimu, wako nyumbani.
Nyumbani wapi? Unajua wewe.
Mwalimu.
Unajua mimi nimefikiri na kutetea kidogo ili utakubali makosa haraka. Enda chini bwana.
Mwalimu, si wako nyumbani.
Ni wakolanga nani kwa hii shule ma? Hii ni ya desturi ama utanisaidia ni?
Hii, hebu shika tuone.
Basi wakolanga buchi. Kinga sina mskuli mno. Eh?
Mwalimu, wako nyumbani.
Yo upumbavu hiyo mimi sipendangi bwana.
Mwalimu sasa.
Hebu leta mwalimu, hebu nisaidie.
Mimi hii ujinga mimi naimba kikataza kwa hii shule.
Wewe unajua kwa skuli kule kwangu mimi waga na discipline, wanafunzi vizuri sana, umesikia?
Mwalimu, mwalimu tulitoka shule gani sasa?
Tengeneza. Mwalimu, hebu nishikie mkono, nishikie mkono, nishikie mkono.
Toa mkono bwana, toa mkono. Toa mkono bakupe.
Mwalimu, acha nikwambie ingine.
Wako wapi? Wako wapi?
Wako nyumbani.
Nyumbani wapi? Hapa na baba bali waeni.
Unawatoa watoi.
Wanasaidia mama yangu kuchonga mandizi.
Si unaona?
Unaona sasa? Huko ndio kusoma, sio?
Mwalimu, tu walikuwa mfunga.
Aya, amka tuelekezane. Amka tuelekezane vizuri mpaka huko
Mwalimu, si viboko imetosha.
Ipo kubyanya lina mwenye kana bakupe bona iko pale mu apron.
Mwalimu, si hata unajua mimi ndio napita yote kwa darasa.
Ndio nini?
unapitaga yote vitu gani?
Sasa nikienda nani ata
Usiongee ujinga ya aina hiyo bwana.
Mwalimu, chukua hivyo tuelekezane naye.
Wewe mwalimu, kitu ile tunafanya, unajua mahali wako vizuri, si ndio?
Wako nyumbani.
Wako nyumbani, si ndio? Na wamevaa za uniform mpaka sasa.
Niliwapea vinyasa zangu za primary.
Sasa wanakaa huko nyumbani kama mabibi zako.
Mwalimu, ni marafiki.
Umfungua skuli, si ndio? Umfungua shule.
Wanaona movie za DJ Afros, nimewekea kwa laptop. Hata wanafurahi tu.
Wanafurahi nini? Na anaongea baada ya ukumbavu.
Wamefurahi tu kukaa.
Twende huko tuone.
Twende haraka. Watoto wako skuli alafu wewe unasema hapo mvi ya DJ Afro. Hebu kuja.
Kitabu yangu niende nayo. Ujinga kabisa nimeni naleka kabisa.
Na mwalimu, hata sijakunywa chai mwalimu.